Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Januari 29 siku ya Jumatano, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema Lissu Heche kutinga rasmi makao makuu ya Chadema leo. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3, Lissu Heche kutinga rasmi makao makuu ya Chadema leo. Lakini kampeni msaada wa kisheria ya Samia yatua Kilimanjaro, wakazi kunufaika. Kampeni ya msaada wa kisheria ya Samia yatua Kilimanjaro, wakazi kunufaika. Hiyo ni habari kabisa kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema mkutano wa nishati, marais Afrika waridhia azimio la Dar es Salaam kimkakati. Mkutano wa nishati, marais Afrika waridhia azimio la Dar es Salaam kimkakati. WB OPEC AFDB waanza kumwaga fedha kusaidia miradi ya mission 300. Ukurasa habari inaendelea ukurasa wa pili mpaka ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Na bado kuna habari inayosema Watanzania waliokwama vitani DRC waokolewa. Huo ni mzozo wa DRC Congo. Watanzania waliokwama vitani DRC kuokolewa. Lakini wastaafu jeshi la polisi wadai bilioni 97.12. Wastaafu jeshi la polisi wadai bilioni 97.12. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti ya Nipashe, tuangazie kwenye gazeti la Mwananchi lenye habari kubwa inasema Ufaransa na Aga Khan kukabili saratani Kenya na Tanzania. Hiyo habari inaendelea ukurasa wa 5, Ufaransa na Aga Khan kukabili saratani Kenya na Tanzania. Lakini mkutano mkuu wa nchi za Afrika kimeeleweka. Hiyo ni habari inasema mkutano wakuu wa nchi za Afrika kimeeleweka. Mpango wa kutokomeza giza Afrika sasa una uhakika kutekelezwa. Benki ya Maendeleo ya Afrika, Benki ya Dunia kutangaza zaidi ya shilingi bilioni 120 kufikia umeme kwa watu milioni 300. Marais Afrika watoka na mambo 15 kwenye azimio la Dar es Salaam. Huo ni mkutano wa wakuu wa nchi uliofanyika Tanzania kwa siku mbili. Lakini meneja Mbowe aeleza nafasi ya Lissu kuunganisha Chadema. Meneja Mbowe aeleza nafasi ya Lissu kuunganisha Chadema. Lakini ukurasa wa 4 unapata habari inayosema mwanafunzi asimulia radi ilivyoua wenzake yeye kunusurika. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 inaendelea kwenye gazeti la Mwananchi inasema mwanafunzi asimulia radi ilivyoua wenzake na yeye kunusurika. Hiyo ndio habari kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, inaanza na habari inayosema mtu mmoja jela miaka 30 kwa kumtia mimba bintiye. Jela miaka 30 kwa kumtia mimba binti yake. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini NMB yatenga bilioni 100 kukopesha wauza nishati. NMB yatenga bilioni 100 kukopesha wauza nishati. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Raia Mwema. Lakini binti mahututi kwa shambulio la kijinsia. Binti moja mahututi kwa shambulio la kijinsia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti ya Raia Mwema. Lakini habari kubwa kwenye gazeti ya Raia Mwema, Lissu awatesa Mdee na wenzake. Lissu awatesa Mdee na wenzake, awapa masharti magumu kurejea Chadema, aingia kwenye vita vya maneno na Wasira. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini mkutano wa nishati, marais wa Afrika waazimia mazito, ni zaidi ya trilioni 110 kuwapa nishati wa Afrika milioni 300. Lakini mbunge Mkinga hali tete jimboni. Mbunge Mkinga hali tete jimboni. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini bado kuna habari ukurasa wa 3 inayosema polisi mawakili hapatoshi. Polisi na mawakili hapatoshi. TLS yakimbilia mahakamani kushitaki vigogo wa jeshi hilo. Lakini yapania kukomesha inachodai ni tabia ya kubambikia kesi. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Raia Mwema kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari kubwa inasema Samia atangaza neema ya umeme. Lakini trilioni 33 kuwekezwa, mambo manne kutekelezwa. Lakini eleza tija kusainiwa azimio la Dar es Salaam. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini CCM Tanzania itaisaidia Afrika ajenda ya umeme. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Benki ya Dunia na AfDB kuchangia trilioni 102 misheni 300. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Uelekeo, gazeti la Uelekeo linaandika mkutano wa nishati, Samia anika mambo manne miaka 5 ijayo, dola bilioni 13 kutumika kasi ya kuunganisha umeme. Lakini AU umeme kukuza uchumi barani Afrika. Biteko awalilia wanafunzi waliokufa kwa kupigwa na radi. Biteko awalilia wanafunzi waliokufa kwa kupigwa na radi. Hilo ni gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema Chadema kutoka kikangoni hadi motoni. Chadema kutoka kikangoni hadi motoni. Hilo ni gazeti lako la Uelekeo kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Majira asubuhi ya leo linaanza na habari kubwa inayosema ya juu yaliyojiri siku ya kwanza ya mkutano wa nishati barani Afrika. Lakini bado kuna habari inayosema Majaliwa asisitiza matumizi ya nishati safi ya kupikia nchini. Lakini kishindo cha azimio la Dar es Salaam hili hapa. Marais viongozi wakuu wa nchi ya Afrika wakubaliana umeme nishati safi ya kupikia vipatikane kwa wakati wote wa gharama nafuu kwa wananchi ifikapo 2030. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini Samia anika mpango wa umeme wa Tanzania na Dr. Mpango ateta na mkurugenzi wa IMF. Dr. Mpango ateta na mkurugenzi wa IMF. Mkutano wa nishati Afrika waandika historia ya Tanzania. Hiyo ni habari kubwa inapatikana kwenye gazeti la Majira kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangalia huu mzozo wa Kongo, mirindimo mabomu risasi ya tikisa Goma yadaiwa kutekwa na M23. Mirindimo mabomu risasi ya teka kutikisa Goma yadaiwa kutekwa na M3. Lakini Kongo yadhibiti uwepo wa jeshi la Rwanda Goma. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Majira kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti ya Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, linaandika serikali kukarabati barabara zote zilizoharibiwa kwa mvua. Lakini panga pangua baraza kivuli la mawaziri ACT Wazalendo. Rais Dr. Samia anika mafanikio mkutano wakuu wa nchi za Afrika, asema bara la Afrika limeahidiwa kupata dola bilioni 40 kwa ajili ya kusambaza umeme. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini bado ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako Raia Mzalendo kuna habari inasema Dr. Nchemba aishukuru benki ya TDB kwa kusaidia ujenzi wa SGR. Lakini kamishina mkuu wa TRA asifu utendaji kazi wa forodhani. Huyu ni kamishina mkuu wa TRA asifu utendaji kwa kazi wa forodhani. Hiyo ni habari ukurasa wa 6 wa gazeti lako Raia Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Lakini bado kuna habari kubwa kabisa inasema mwanaume ajinyonga akiwa amevaa gauni na viatu vya mpenzi wake. Mwanaume ajinyonga akiwa amevaa gauni na viatu vya mpenzi wake. Hilo ni gazeti lako la Raia Mzalendo ukurasa wa mbele. Na Tanzania yetu fahari ya Watanzania, gazeti lako lina habari kubwa inasema Waziri Kikwete awataka wanaotafuta kazi nje ya nchi kuzingatia sheria na taratibu. Waziri Kikwete awataka wanaotafuta kazi nje ya nchi kuzingatia sheria na taratibu. Lakini Dr. Mpango akutana na kufanya mazungumzo na naibu mkurugenzi mtendaji IMF. Afrika kuwafikishia umeme wananchi milioni 300. Afrika kuwafikishia umeme wananchi milioni 300. Na rais wa AFDB amtaja Rais Samia kama kiongozi wa kipekee. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu fahari ya Watanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Dira ya Mtanzania, hiyo ni hoja kwa wote, inasema kampeni ya kisheria ya Mama Samia kuanza leo Kilimanjaro. Lakini Rais Samia azidi kuishangaza dunia. Rais wa Benki ya Afrika mtaja kama kiongozi wa kipekee. Zambia, Uganda kunufaika na umeme kutoka Tanzania. Lakini Tanzania kuwa kitovu cha usambazaji wa nishati kwa nchi jirani. Ifikapo 2030 asilimia 80 ya Watanzania kutumia nishati safi kutoka asilimia 10 ya sasa. Lakini EWURA ya wataka mafundi umeme kuomba leseni. Au ni EWURA wataka mafundi umeme kuomba leseni. Dorothy Semu apangua baraza kivuli la ACT Wazalendo. Lakini mzozo wa Kongo vita DRC, madereva 47 wa Tanzania, Kenya na Burundi waachiwa. Hilo ni gazeti lako la Dira ya Mtanzania kurasa za mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, sasa tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti la Dira linaandika Rais Samia ametufanya tutambe katika michezo. Huyo ni DC Masala. Lakini Tanzania Nigeria kundi moja Afconi, hifadhi ya Mikumi kujengwa kituo cha michezo. Hilo ni gazeti lako la Dira linatuhabarisha kwa asubuhi ya leo. Kwenye gazeti ya Raia Mzalendo linaandika Taifa Stars yapangwa kundi C finali Afcon, kituo cha michezo kujengwa hifadhi ya Mikumi. Lakini Simba Tabora United wapigana mikwara, ni Engineer Hersi ataendelea kuongoza Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mzalendo kurasa za michezo.
Lakini huko kwenye gazeti la Majira kuna habari inayosema Injinia Hersi ahidi makubwa shirikisho la vilabu barani Afrika, akabidhiwa ofisi rasmi kuwapa neema wachezaji. Lakini Simba Tabora United tambo za tawala. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Majira kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo linaandika wadau wana imani na Taifa Stars AFCON ni baada ya kuangukia kundi C. Lakini Yanga yapiga chini ofa za Aziz Ki na Mzize. Injinia Hersi yapata ofisi Morocco. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uelekeo kurasa za michezo. Lakini bondia aliyezimia ulingoni ahamishiwa Muhimbili. Ni gazeti lako la Uelekeo hilo. Nipashe linaandika Stars hatuihofi Nigeria, Tunisia, AFCON Morocco. Lakini ni wakati wa Nigeria hao wakiwa na nyota kama Ademola Lookman na Victor Osimhen, wa Tanzania watolewa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Fadlu awataka mabeki Simba kuamua mechi na Tabora United. Lakini kwenye gazeti lako la Habari Leo linaandika Wakongwe waipa nafasi Stars AFCON. Lakini Simba Yanga Princess Zangara. Lakini Motsepe atangaza udhamini kafu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Lakini tukiangazia sasa gazeti lako la Raia Mwema kwenye michezo linaandika Stars kuiduaza Nigeria, Kagera Sugar kuing'ang'ania Yanga, Msama atoa tuzo ya muandaaji bora matamasha ya muziki wa Injili. Hiyo ni habari kubwa inapatikana kwenye gazeti ya Raia Mzalendo kwenye kurasa Raia Mwema kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaandika masharti magumu, mabosi Yanga Sead Ramovic hakuna namna, lakini Fadlu ashika wanne. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanaspoti ndio tufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.